Baraza la Habari Tanzania limeandaa mafunzo kwa ajili ya mawakili kuhusiana na masuala ya haki za vyombo vya habari na haki ya kujieleza, tunasema media freedoms and freedom of expression. Kwa hiyo haya ni mafunzo ya kwanza ambayo yameandaliwa hapa Tanga. Lengo letu kubwa ni kwamba tuwe tuna kada ya mawakili ambao wanaelewa vizuri sheria za habari, lakini pia sheria za haki ya kujieleza zinazo apply Tanzania, sheria za kikanda, sheria za kimataifa, katiba yetu na sheria zetu hapa hapa nchini ambazo zinaongoza masuala haya. Tumedhani hili ni jambo muhimu ili kusudi tuwe na kada katika kila mkoa ya mawakili ambao wanaweza wakawa kimbilio na wao wenyewe wanaweza wakatoa huduma zao mahakamani au ushauri wa kisheria pale kunapokuwa na tukio au tatizo au changamoto ya vyombo vya habari, waandishi wa habari, lakini hata raia wa kawaida pale wanapohisi kwamba haki yao ya kupata habari na kujieleza imeingiliwa.
Jukwaa la habari, wanahabari katika kutekeleza majukumu yao wanakumbana na changamoto nyingi, zikiwemo kuvunjiwa haki zao mbalimbali na kutokuwezeshwa kufanya zile kazi zao kwa uhuru. Lakini imeona sasa badala ya pale wanapokumbwa na haya matukio, ni nani ataweza kuwakilisha? Kwa hiyo MCT wakaona ipo haja kuwakusanya mawakili ambao wanashughulikia masuala ya haki za binadamu kwa ajili ya kuwatetea hawa wanahabari pale wanapofikwa na madhila. Na zaidi hii ni wapongeze MCT kuona kwamba wamewajumuisha mawakili wa takriban Tanzania nzima, na pale tu atakapofikwa na hayo matukio yao tuweze kuwakilisha mahakamani na kuona jinsi gani zile haki zao ambazo kwa zimevunjwa zinaweza kupatikana na kwa wakati.
Sisi kama mawakili wa kujitegemea na wengine kutoka kwenye taasisi mbalimbali, NGOs, tumekutanishwa na MCT kwa ajili ya kujengewa uwezo zaidi namna juu ya sheria mbalimbali na utekelezaji, kwa maana practice tunasema, kuongeza ujuzi kwenye hayo maeneo mawili juu ya sheria ambazo zinahusu wanahabari pamoja na haki zao au haki za uhuru wa habari na kujieleza na kupata taarifa. Sasa uzuri wa mafunzo kama haya ni kwamba yamekuja kwa wakati mwafaka, kwa sababu mawakili kwa kiasi kikubwa wengi tumekuwa hatujishughulishi na upande huo, kwa maana ya kesi ambazo zinahusu masuala ya uvunjaji wa haki za wanahabari kama ambavyo zimeainishwa kwenye katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mikataba ya kikanda pamoja na ya kimataifa. Kwa hiyo mafunzo haya yametuongezea uwezo huo, na tunaamini baada ya mafunzo haya kwamba tutakuwa na uwezo sasa wa kwa kiasi kikubwa kutetea, kuwa na msukumo wa kutetea haki za wanahabari au haki za wanahabari katika kukusanya taarifa, katika kusambaza taarifa zao kwa uhuru pasipokuwa na harassment, japo harassment haziwezi kuisha. Ndio maana tunapewa mafunzo kama haya.